Bwana, unajibu Bwana wa mabwana.
Cheza! Oh. Can I see somebody dancing to Jesus? Can you dance again? Hebu kamata hapa kisogo chako. Kisogo, kisogo. Hapo twende zunguka. Oh. Zungusha mguu wako. Zunguka tena. Oh. Can you dance one more? Kamata mguu wako mwanangu, mwanangu, kamata mguu wako. Mguu, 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 piga. Oh, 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 oh. Cheza kwa Bwana. Ale, ale, haleluya. Haleluya.
Nataka nisikie shuhuda. Mungu yuko hapa kwa ajili ya utukufu wake. Kama una ushuhuda, sogea hapa mbele. Kuna watu hawajui nini kipo hapa. Wanaona tunacheza tu, wanaona kama vile tumechanganyikiwa. Lakini ni kweli tumechanganyikiwa katika Kristo. Kama una ushuhuda, hebu sogea hapa mbele.
Mtu wa Mungu nabii, huyu mama anaitwa Salome Mika.
Anaitwa Salome.
Ndiyo.
Ndio.
Alikuja hapa kwanza kabla ya hichi cha leo, kuna mambo mengi ambayo ameshuhudia hapa ambayo Mungu amemfanyia baada ya kufika hapa. Hichi ambacho amesimama kushuhudia leo, amesimama kushuhudia kitu ambacho ni cha ajabu, ambacho sio cha kawaida kwa kibinadamu. Ilitokea shida kabla hajaja hapa.
Ilitokea shida kwake.
Kabla hajaja hapa alikuwa anateswa na uvimbe kwenye tumbo, akapelekwa hospitalini kufanyiwa operation. Lakini baada ya kumfanyia operation, kumbe wale madokta waliohusika eneo hilo inasemekana walikosea, wakamfanyia tofauti.
Kwa hiyo walijua kwamba operation inatakiwa ifanyike, lakini bado tena wakakosea kuifanya.
Yes. Yes, wakawa wamefanya kimakosa. Lakini huyu hakujua, amejua baada ya ile hali kujitokeza tena. Aliporudi hospitalini ndio akamwambia shida ni waliofanya operation mwanzoni walikosea, ndio chanzo cha tatizo ambalo limejitokeza kwa sasa hivi tena. Lakini cha ajabu alipoenda hospitalini, kitu ambacho amesimama kushuhudia,
Alikuwa baada ya kuja hapa sasa ndio akaenda tena hospitalini.
yes, baada ya kwenda kilichotokea, alifanyiwa huduma vizuri kwa marekebisho ya operation ya mara ya kwanza.
Walirekebisha makosa yaliyotangulia.
Yes. Lakini cha ajabu ilitakiwa huyu mama ndiye ahusike kulipa gharama za operation.
Yeye alitakiwa atoe hela.
Yes, baada ya matibabu huwezi ukatoka pale kabla hujalipa gharama ambazo zilitakiwa uzilipe pale.
Kupitia Neema hii huwa namuona mara nyingi anakuja ibadani.
Kupitia yes.
Kupitia neema hii nini kimetokea sasa hapo? Hela zikawaje?
Katika maombi uliokuwa unamwombea akiwa kule na kutuma viongozi wako pia kwenda kumuona kule, kilichotokea alishangaa, anatokea mtu akamlipia gharama bila kujua ametokea wapi.
Alitokea mtu ambaye sio ndugu, sio mjomba, wala sio binamu, wala sio baba mkubwa.
Sio ndugu, sio mjomba, wala sio binamu baba. Yaani ajui ni ametokea wapi, maana alikuwa ni mzungu anasema.
Alisema ni mzungu.
Yes.
Kwa hiyo hata wale wanaosema imetengenezwa hawawezi kupata cha kusema kwa sababu huyo ni mzungu.
Yes.
Huwezi kutengeneza kitu kama hicho kupitia mzungu.
Yes baba.
Mzungu akamlipia gharama zote.
Akawaambia wale watu, msimsumbue huyu mama, semeni gharama shilingi ngapi anadaiwa, mimi nitamaliza hiyo kesi.
Walikuwa wameshona vibaya.
Wameniona vibaya kwenye utumbo. Sasa baada ya kurudi siku ile ya tarehe 10 nikaonana na shangazi Rebeka, ndiye akanipa kibali, ndio nikaenda kwa dokta nikalazwa Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 6. Baada ya kulazwa nikakaa odini mpaka saa 2, sijapata mtu wa kunifuata. Edina akanipigia simu akaniambia, wifi, mbona leo sijakuona? Nikamwambia wifi yangu niko odini. Ndio Edina akamtuma mfanyakazi yake usiku akaniletea chakula na nguo. Asubuhi akamtuma dada mmoja. Mchana nilipoandikiwa dawa ndio Edina amemtuma mtoto akaenda kuninunulia chupa 12 ya maji ndio nimewekewa.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa operation hakuna tena maumivu ndani yako kabisa, yameisha, yameisha kabisa.
Sina maumivu tena kabisa kabisa, hamna tena.
Unafikiri nani aliyekufanyia hayo?
Ni Bwana Yesu.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kuna ushuhuda wa pili juu ya mtoto wake wa kiume. Baada ya kutoka hospitalini uliagiza watu wakamwone kwake.
Mimi nilisema nendeni mkamuone.
Yes, viongozi baadhi. Baada ya kwenda, kuna kijana wake alikuwa anakunywa pombe kupita kawaida kwa muda mrefu. Ana familia huyo kijana wake. Lakini kipindi wanatoka viongozi pale, huyu mama akawa amewaelekeza kwa yule kijana. Walimkuta ameshika pombe kweli, amekaa pembeni ya nyumba yake anakunywa.
Alikuwa anakunywa live.
Lakini ndio baba. Lakini cha ajabu yule kaka alikuwa hapendi, maana alikuwa analia.
Alikuwa analia.
Analia anasema mimi sipendi.
Unakunywa huku unalia.
Ndio baba.
Unameza huku unalia.
Ndio baba.
Ngumu kumeza.
Kiongozi alipoenda akamwambia ni kweli haupendi hichi ambacho nakifanya? Akasema mimi sipendi kabisa, najikuta tu nimekunywa. Na sio kunywa tu, pia akalia juu ya kumtesa mke wake akishakunywa, yani ndani ya palaliki. Lakini kiongozi akamwambia kupitia neema inayofanya kazi juu ya baba yangu Nabii Daniel, maana sio wewe wa kwanza wala hichi sio kikubwa kama waliofanyia wengine. Kupitia hii neema aliyotuma hapa, kuanzia leo hiyo itakuachilia. Cha ajabu mama anasema hadi leo hanywi pombe tena.
Huyo mtoto hanywi pombe tena.
Hanywi pombe tena.
Sema fire! Sema fire! Kwa hiyo mtoto ameacha chang'aa.
Alikuwa anakunywa kila aina ya pombe, kila kitu, banana
Alikuwa anakunywa chang'aa, banana na banana nazo zote.
wote anakunywa, hata hospitali haji kuniangalia. Lakini kushangaa siku ile viongozi walipokuja, yameisha kabisa.
Mambo yameisha.
Sasa hivi yuko mzuri na mke wake.
Yuko mzuri na mke wake.
Ndio baba,
Nani amekufanyia hayo?
ni Bwana Yesu.
Okay.
Mungu nabii, huyu mama anaitwa Clara.
Anaitwa Clara.
Akai mbali na huduma ilipo hii hapa. Alikuja na shida ya kwanza ilikuwa ni mafarakano, kutokuwa na amani kwenye ndoa. Sio hali ya kawaida, yani kishuhudia yeye ndio utajua zaidi hao ambao wanasikiliza.
Emmanuel Kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa kufika madhabahu hii hapa. Kwa kweli Mungu amenitendea mengi sana. Mimi nilikuwa sielewani na mume wangu. Tukikutana hata mlangoni ni vikumbo vya kutosha. Nikisha chukie hivyo naondoka naenda kunywa pombe. Nikirudi jioni
Wewe ndio ulikuwa unaenda kulamba zako pombe.
Naenda kunywa pombe nikirudi.
Ili stress ziondoke.
Ndio.
Ila toka amekuja hapa hajatokea tena.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ibada ya Jumatano, sijui Jumatano au Jumanne.
Ndio baba.
Ilikuwa
Jumatano.
Jumatano.
Ndio.
Nikasema huyu mtu ana roho ya kiume ndani yake. Nikasema mkitaka kujua ngoja niatibue mapepo. Nilipofanya pop akaanza hivyo. Wangapi wanamkumbuka? Alikuwa anazikunja anataka azichape na nabii. Nikasema wanaume wana kazi, wengine ni kama tu haonaga wa kuwasemea, lakini wengine wanataabishwa. Kumbe sio yeye, ni roho ilikuwa ndani yake.
Nikishafika huko kwenye pombe nakutana na wanachama. Wananiambia Maza vipi leo ugongi? Naambia nagonga, inaletwa ndio,
Unatwanga, maisha yanasonga mbele.
inaletwa kreti ya Kilimanjaro. Mimi naweza nikapiga mpaka 20 na nikifika nyumbani wala hamna mtu anajua kwamba mimi nimekunywa pombe.
Unapiga 20 alafu tikisiki kama ngome ya sultani.
Ndio. Ndio. Lakini wakati napika watoto wananiambia Maza vipi mbona kama umeonja? Nikamwambia sio nimeonja, nimekunywa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa. Kwa kweli ndoa yangu imekuwa nzuri. Hata ile harufu ya pombe nikikutana na mtu amelewa nasikia kama kufa
Ukisikia harufu ya pombe unajihisi kufa kufa.
kabisa. Na sasa hivi mume wangu ananipenda, ndoa imekuwa mpya. Yaani najisikia mwenyewe raha, naona kama ndo naolewa sasa.
Prophetic power.
Amenitendea Niacheni niringe, niacheni niringe, nanie, nanie, nanie. Wana wa nuru wampigie Yesu makofi na mwambie mwenzako hata usiposhangilia, mbona shuhuda zitashuhudiwa tu, mbona kwa sana tu. Mwambie huwezi kuzuia upepo kwa mikono. Never, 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 never. Kwa hiyo mama, habari ya kwenda tena kunywa zimeisha.
Zimekwisha kabisa.
Ile roho ambayo ilikuwa ukikasirika inakupeleka kwenye pombe haipo tena.
Haipo tena kabisa.
Hakuna vita tena kwenye maisha yako.
Hakuna vita kabisa, kwa sababu baba akija ananiambia, anamuita mtoto na mtoto anaitwa Charity. Akimwita Cha, anamwambia yu mama yupo, anamwambia yeye. Anaambia mke wangu upo, anamwambia nipo mume wangu.
Ay, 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 ay.
Prophetic revolution. Prophetic power.
Kwa nini hiyo neema isiende kwa mtu mmoja?
I receive.
Kwa nini hichi kibali kisije kwa mtu mmoja?
I receive.
Kwa nini uweza usije kwako kwa jina la Yesu?
I receive.
Mungu aliyefanya haya, kwa nini asifanye na kwako? Kwa nini asikupe solution ya hayo unayowazia kwa muda?
Napokea.
Pokea solution kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea solution kwa jina la Yesu.
I receive.
Anasema kuna lingine baba.
Kuna lingine tena?
Ndio.
Ehe, amshuhudia.
Kuna siku tena ulitupa zile bahasha.
Niliwapa bahasha.
Ndio baba.
Za ndoto mbaya.
Zilikuwa bahasha za ndoto.
Ndio zile bahasha za ndoto mbaya.
Ehe, na leo nataka nitoe zingine.
Mimi nikaweka sadaka yangu, nikawa naombea, maana wakati mwingine naota nakimbizwa na baba watu wazima, wazee wenye ndevu.
Wanakukimbiza.
Ndio, au saa zingine natumbukia chooni au kwenye shimo.
Hizo ndio ndoto zako.
Ndio, au saa zingine nakuta nakula nyama na wababa watu wazima, wababa wa makamu kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia ndio sikuota tena ndoto mbaya, nikawa naota tu ndoto nzuri.
Toka hiyo bahasha umeirudisha hapa.
Kuna siku hiyo niliota ndoto ya usiku, tulikuwa mimi na wewe na watu wengine, ukawa unaniambia nibadilishe nguo nibatizwe.
Oh.
Ndio ndoto niliota siku hiyo baada ya kurudisha bahasha hapa.
Sio za kutumbukia tena shimoni wala sio za kukimbizwa tena.
Oh yes.
Basi kwa sababu hii Ijumaa nitaenda kuwabatiza watu.
Oh yes. Mtu wangu nabii.
Ndio.
Huyu kaka anaitwa Joel Mesiaki.
Anaitwa Joel Mesiaki.
Mesiaki Joel.
Ndio.
Ilitokea shida katika mambo yake ya kazi ya ujenzi. Ilitokea ajali ya kuanguka.
Ilitokea ajali ya kuanguka,
Yes, akaumia kiasi fulani, lakini baada ya kuumia ilibidi mke wake akupigie simu.
Ndio.
Akupe taarifa ya kuhusu mume wake kupata ajali aliyoipata.
Ndio.
Nafikiri ulimwambia neno, na huyu alipoenda hospitalini kuna kitu aliambiwa ambacho kilikuwa ni kibaya. Kwa sababu ulikuwa unamwombea, alipoenda mara ya pili ikawa ni tofauti tena, atashuhudia mwenyewe vizuri.
Kwa hiyo
Emmanuel, mimi jina langu ni Mesiaki Joel. Mimi hapa sio mgeni, na mwaka wa pili toka nimekuja hapa na Mungu amenifanyia mambo mengi hapa. Ilikuwa ni tarehe 23 nilienda kazini. Kuna bahasha baba alitupa ambao sadaka watu waliotutolea zile bahasha turudishe tarehe 24. Sasa ile siku nimeenda kazini, mwili ukawa unakataa kazi kabisa. Ikafika roho moja inaniambia niondoke, ingine inaniambia niendelee. Nikawa mzito kukupigia simu kukuambia. Basi nikaendelea na kazi hivyo hivyo. Wenzangu wakaniambia kama unaona nenda nyumbani. Roho ingine inaniambia niendelee. Basi nikaendelea, ikafika kwenye saa 9 ndio nikapata shida hiyo. Ni sehemu parefu, ni Mungu ni mkubwa kwa sababu ni sehemu parefu, sehemu ya mita 3.5.
Ulikuwa unapaua.
Ndio.
Ulikuwa unapaua.
Ndio baba. Basi ikawa sasa, kwanza nimekuja baada ya kutoka kula kwenye saa 8, nikawa roho imekataa kupanda. Roho ingine inaniambia niondoke, ingine inaniambia niendelee. Basi nikakaa kama nusu saa.
Kwa hiyo katika hiyo hali ndio hayo yakatokea, ukawa umedondoka.
Ndio baba, mwili ulikataa kazi kabisa. Basi ikawa nimedondoka kwenye saa 9, wenzangu wakanipeleka hospitali.
Hebu mwambie mwenzako, heshimu hisia zako, kwa sababu wewe ni mwana wa nabii. Mwambie kila hisia inayokuja ndani yako iheshimu sana.
Basi kabla ya hapo kwanza nikampigia mke wangu simu nikamwambia, naye akakwambia, ukaendelea kuniombea. Nikaenda hospitali nikafanywa x-ray, wakasema mguu umepata shida sana, hii enka imehama kabisa na kisigino kimepasuka. Wakaniambia sasa huu mguu unatakiwa kufanyia operation ya 500,000.
Wakakwambia
Basi kwa kuwa mke wangu alishakwambia, mimi nikasema hao madaktari ndo wamesema hivyo tu, mimi naamini sijapata shida kiasi hicho. Basi wakaniambia sasa mguu kwa kuwa umevimba unabidi uende kwa wiki moja urudi tena kuangalie tena. Basi na mimi nikakutumia message kwamba baba, nimepata shida hivi na hivi kama mke wangu alivyokuambia, naomba uniombee. Ukanijibu kwamba usiogope, malaika wapo pamoja na wewe. Basi niliporudi baada ya wiki moja wakanifanyia tena x-ray, wakaniambia mguu hauna shida, sasa hivi tutakufunga POP maana uvimbe umepungua. Ile kusema tena sijui watanifanyia operation ikawa hamna, Ikawa imeisha baba.
ikawa imeisha hiyo. Kwa hiyo hakuna cha operation tena.
Operation ikawa hamna tena.
Tena mwanzoni niliambia magongo, nikamwambia mimi magongo sitaki, maana mimi si mlemavu. Mimi nitatembea na fimbo tu ndogo hivi. Wao madokta wakaniambia unakuwa mbishi, nikamwambia hapana, mimi magongo sitaki, maana si mlemavu. Basi niliporudi kweli hivyo mara ya pili ndio wakaniambia kweli mguu hujavunjika, tunakufunga tu POP ya mwezi. Basi nikamtukuza Mungu nikasema asante. Basi kama mimi na kwenye mwezi wa 4 tarehe 24 nao POP nikaja hapa. Kumbuka ilikuwa Jumatano, ukawa umesema kwamba muda wa kutoa sadaka ile Jumatano, ukasema toeni sadaka tunishike mguu, tukushike wewe baba.
Ulikuwa unatoa mbegu afu unashika miguu yangu.
Ndio baba. Sasa nimekuja, nilikuwa na fimbo, nilikuja na pikipiki na mguu ulikuwa umevimba kweli. Nilipokugusa mguu na ile sadaka kuweka hapo, kutoka hapo ule uvimbe ukawa umepungua kabisa.
Baada ya kugusa tu miguu hapa.
Ndio baba, ndio.
Aye, unaweza ukampigia Yesu makofi aliyefanya. Kwa hiyo huo uvimbe ukawa umeyeyuka.
Ukawa umeyeyuka kabisa baba. Basi sasa nilifunga POP ya mwezi, baada ya kama wiki moja nikaenda kutoa ile POP, ikawa najitahidi kuja hapa siku moja moja wananiombea. Wakawa wameniambia kule wao utakaa miezi 4 labda ndio niende kazini. Nilipokuja hapa kwenye maombi ya delivery Jumanne moja nafikiri kwenye mwezi wa 7, ukaniambia hujaanza kwenda kazini, nikakwambia bado. Ukaniambia njoo mimi nikupe miguu yangu. Au madokta walisema ya kwao, lakini mimi nakupa miguu yangu na uende kazini. Toka siku hiyo baba uliponipa miguu yako na kuniombea, kazini naenda kama kawaida, na panda juu kama kawaida. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Hata kuchechemea hakuna.
Hapana, hamna tena baba.
Unatembea kawaida Tembea.
Kabisa baba.
Ora basaya masiterere. Likorobo saya masiterere. Likapasu ya masenterere. Shalabakuzi ya nete. Loko prandazite kisheria takapayuta. Nani aliyekufanyia hayo yote?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi ya utukufu. Ongeza kelele na shangwe. Kelele na shangwe. Kelele na shangwe. Kelele na shangwe. Bwana Yesu, natamka ulinzi na neema kwake. Sasa nafungua milango ya kufanya kazi, fursa na baraka zimfuate daima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda na ukamwona Mungu akikubariki katika njia zako.
Amina. Na sadaka yangu kidogo namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwe sana.
Mtu wa Mungu nabii, huyu dada anaitwa Angel ama Angela Emmanuel.
Ndio. Anaitwa Angela.
Ndio.
Ndio.
Jumatano ilikuwa ni ibada ya pili kuja hapa.
Jumatano.
Ndio baba.
Naam.
Alikuwa amekaa upande wa kule. Waliokuwa wamekaa upande wa huku.
Alikuwa Jumatano amekaa huku.
Lakini cha ajabu kipindi unahudumia ukamface ukamwambia, nani anaitwa Ana? Akainuka akasema ni dada yangu. Aliposema dada yangu ukawa umeshika tumbo. Tumbo.
Mimi hapa nikashika tumbo.
Yes, kwa naona shida ya tumbo. Ngoja aeleze vizuri kwa sababu
Ilikuwaje?
Alikuwa na uvimbe, ameenda kucheki hospitalini wakamwambia na uvimbe.
Walimwambia ana uvimbe.
Ndio.
The same wakati na kuface. Nilikwambia nini?
Uliniuliza ana na shida gani kwenye tumbo? Nikakwambia na uvimbe.
Ana uvimbe.
Ndio.
Na ulishawahi kumwambia mtu yoyote hapa?
Hapana, hata rafiki yangu nimekuja naye sijamueleza.
Hata rafiki yako uliyokuja naye hukumueleza?
Ndio baba.
Alikuwa hajui.
Ndio.
Alafu mimi nakwambia habari ambazo hata rafiki yako hajui.
Ndio. Kwa hiyo ulipokuwa unaniombea mimi mkono wa kushoto ukawa mzito, baadaye nikakaa sawa, na nilipofika nyumbani niliongea naye.
Kuna neno niliongea hapa. Nilisemaje wakati
kupitia wewe ataanza kuona uchafu unatoka, uchafu. Baada ya uchafu kutoka ataanza kujisikia yuko kawaida vizuri.
Ndicho nilichokisema siku hiyo.
Ndio.
Wakati namwombea huyu, nikasema huyu hana mapepo, mwenye shida ni nani?
Ndio baba. Yes. Dada yake.
Kwa hiyo hapa mimi namwombea nani? Dada yake kwa niaba ya
Amesema kiuno kilimnyonga sana na huo uchafu ukatoka.
Uchafu kaanza kutoka.
Ndio.
Uchafu kaanza kutoka. Somebody give the God clap of holy. Somebody shout to Jesus. Yale yalotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda ya ndani yangu. Yale yalotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Yale yote ndani yangu. Huyu ni Mungu aina gani? Huyu ni Mungu aina gani? Angalia, unamwombea mtu mzima kwa niaba ya mtu mgonjwa.
Oh yes. Oh yes.
Mtu mgonjwa hayuko hapo, wala humjui, hujawahi kumwona, hajawahi kukutumia picha yake, wala email address, wala WhatsApp, wala WhatsApp, lakini kule alipo anapokea muujiza.
Oh yes. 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 Oh yes.
Hivi kuna Freemason wa hivi?
Na huyu ndiye ndugu waliyemwombea tena kupitia ndugu yake akiwa hospitalini.
Nani?
Huyu hapa ni ndugu yake na ambaye ulimwombea hapa kupitia ndugu yake aliyekuwa hospitalini amelala, akiwa na uvimbe kwenye tumbo limejaa maji. Ndugu yake na huyu pia.
Ndio huyu huyu tena.
Yes, ndugu yake na huyu ambaye ndio ulimwombea kupitia ndugu yake pia.
Yaani kwamba ndugu yake ndio huyu niliyemwombea tena kupitia ndugu yake aliyekuwa amelazwa.
Yeah. Yes. Yes, akawa tumbo ambayo limejaa maji. Ukamwombea ndugu yake wa kike na huyu hapa juu ya ndugu yake wa kiume aliyoko hospitalini, akatapika yale maji akawa mzima tena.
Oh yes. If you can't testify here within 3 months, kama usiposhuhudia kwenye hili kanisa jambo ndani ya miezi 3, nitakufukuza. Haufai kuwa na sisi. Okay? Nitakufukuza. Utafanyaje? Ongea kwa sauti basi. Kama una kiburi ongea vizuri. Haiwezekani. Angalia ndugu yake, I don't know what is this. Kwa hiyo wao wamekuwa the point of contact
Oh yes.
to save and to heal other.
Oh yes.
Do you know why you are here? Unafahamu kwa nini uko hapa? And I wonder some people, mtu unakata tamaa, unarudi nyuma eti unamwacha Mungu kwa sababu ya mambo unayoyapitia. Do you know how many people, watu wangapi ambao wako nyuma yako ambao wana survive kwa ajili ya kuja kwako? Saa inakuja ambayo watu watakuwa na kiu. Sio kiu ya kukosa maji, ni kiu ya kukosa neno. And they wanna suck, watatafuta pa kufili zile kiu zao, lakini hawatapata. We have a time. Biblia inasema nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Sisi ni walinzi. Kuna vitu havitatokea kama hujaamka kujitesa, na mambo yote ya ufalme wa Mungu ni kujitesa. Paulo akaelezea kwenye kitabu cha Korinto akasema, mimi mnavyoniona Mungu amenibariki, nimebarikiwa, nimetajirika sana. Lakini akasema msione tu kutajirika kwangu, kumbukeni maisha yangu ya nyuma pia. Akasema mimi hapa mnavyoniona nilipigwa bakora 40 kasoro moja kwa sababu ya haya ya maombi. Akasema hivi hivi nilihatarisha maisha yangu baharini kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya wengine. Akasema nalivunjikiwa mimi na jahazi kilindini, nililala usiku kucha baharini ufukweni, nililala.
Mnavyoniona hapa. Lakini akasema pamoja na yote na hesabu mambo yote kuwa ni mavi katika Kristo, kwa ajili ya Kristo. Means what? Kushuhudia nyumba hakuwezi kunizuia kuomba. Kushuhudia kupata mtoto hakuwezi kunizuia kuomba. Kushuhudia kuwa milionea au bilionea, it can't stop me to pray. Kwa sababu yeye alisema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. That's Jesus. Uzima wako hauko katika vile ulivyo navyo. Ndio maana hakuna gari linaweza kuzuia moyo wako. Tena wakati mwingine inaweza likawa mlango wa kukua. Wangapi wanapata ajali na magari yao na wanakufa? Si gari ni baraka, lakini baraka iliyokuua. Au gari ni uchawi. Haleluya. Hebu angalia, mtu yuko hapa, wanamwombea dada yake, alafu yeye anapokea muujiza kule. Na I wish, mimi nimeshagundua kitu kwenye hili kanisa. Mgeni akija hapa lazima tu kitu kitokee kwake. Lazima. Yaani lazima. Kama hajatumwa na mchungaji wake kuja kutudadisi au na askofu wake, kama amekuja kumcha Mungu kweli, lazima kitu kitokee kwake. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaona haya ni mambo mageni kwao. Wanaona how this comes. Huyu anawezaje kuongea kwa habari ya dada yangu ambaye mimi sijawahi kumwambia? Akawa shocked, alishindwa kuongea. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Ndio nilimwombea miguu au ilikuwaje? Nilimuulizaje?
Ulimuuliza nani ana shida ya miguu?
Nilimfuata kama ninavyopitaga tu pap.
Yes.
Nikamuuliza shida ya miguu, nani mwenye shida ya miguu?
Sema sauti kama ungeshuhudia vizuri.
Okay, yeye. Kwa hiyo aliyekuwa na hiyo shida ya miguu nayemuulizia ni nani? Ni yeye au ni nani? Jibu tu kiongozi.
Ni yeye.
Ni yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Lakini kwa saa hiyo akasema hajui.
Yes.
Angalia maajabu ya Musa. Maajabu ya huyo kwenye upako wa kinabii, huwa watu wanakutafutia doa makusudi. Unaweza ukamuuliza mtu nani ameshika simu na anayo simu mkononi, alafu akakwambia si huku simu anayo mkononi yeye. Na ndivyo upako wa kinabii ulivyo, huwa unakuja kwa maswali ya mtego.
Oh yes.
Hivi can you imagine Yesu anamuona kipofu, alafu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Wakati anajua ni anamuuliza unataka nikufanyie nini? Ehe. Kwa hiyo kumbe tatizo ni la kwake yeye.
Ndiyo, tatizo lilikuwa ni la kwake yeye mwenyewe.
Tena sio kuuma tu inavimba.
Na ilikuwa imevimba toka siku hiyo, hata viatu alikuwa hawezi kuvaa. Yeye ni shahidi.
Hata viatu alikuwa havai.
Yes. Alikuwa hawezi kuvaa hata viatu. Lakini toka siku hiyo uvimbe uliondoka, maumivu hakuna, viatu anavaa vizuri. Anasema kuanzia hapa ametafuta msaada kila eneo wa maombi.
Ametafuta msaada kila eneo.
Kila eneo la maombi.
Kila eneo, kila eneo.
Ndiyo.
Alafu hakuna msaada.
Yes.
Kama huna uchawi ndani yako ungekuwa unampigia Yesu makofi na vigelegele.
Kwa lugha nyingine, alikuja hapa akijua imeshindikana.
Anajua imeshashindikana.
Alikuwa ameshalichukulia kawaida, ndio maana alisahau unamuuliza.
Kama ni kuombewa nimeombewa lakini hakuna.
Ndiyo.
Kama ni matibabu nimetafuta lakini hakuna.
Ndiyo.
Akakutana na neno moja tu.
Oh yes.
Kwa neno moja tu maisha ya mtu yanaenda kubadilika.
Oh yes. I receive.
Maisha ya mtu yanaenda kubadilika.
I receive.
Wanatamani ningekuwa wewe, Mungu uliye hai. Wanasemaga kwenye mti, kwenye penye miti hapana nini? Yaani nikiona hivi mnavyokaa kama vile hamjui.
Yaani unajua kuna yule mtu ambaye sema Bill Gates. Sema Bill Gates. Hivi ni nani tena? Bill Gates ni nani tena hivi? Mwanasiasa? Tajiri? Yaani jinsi mnavyokaa ndani ya kanisa hata mnamzidi Bill Gates. Yaani kushangilia shida, kupokea shida. Tumeridhika na hali zetu, sema shindwa kwa jina la Yesu.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Tumeridhika na hali zetu kweli kabisa. Hapana, haiwezekani, sio hapa.
Oh yes.
Labda uwe nje ya Kristo, lakini ukiwa hapa natamani mambo yako yanyooke kama chuma cha pua.
I receive.
Mambo yako Mungu ayanyooshe kwa jina la Yesu.
Receive.
Sasa hivi unavaa viatu.
Ndio dadi, navaa viatu kabisa.
Unavaa viatu kabisa. Mwanzo ulikuwa huwezi kuvaa hata viatu.
Nilikuwa nikienda kanisani kule nilikokuwa nasali naenda na pea mbili.
Unaenda na pea mbili.
Kimoja kikinibana navaa vingine.
Yaani ni kwamba tu miguu yenyewe inajaa tu mpaka unabadilisha viatu.
Yaani inajaza sana.
Umesikia alichokisema kwamba kule alipokuwa anaabudu alikuwa anaenda na pea hizo mbili, kwa sababu alikuwa akikaa tu miguu inaongezeka. Kwa hiyo anavua hivyo alivyotoka navyo, anavaa vile ambavyo vinaweza sasa vikaendana na uneno wa Mungu kwa wakati huo. Sema ili kosa alitajirudia tena kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Sasa ninajifunza kitu kikubwa sana. Mimi nakumbuka vizuri kwa sababu huwa nina kumbukumbu sana. Wakati namhoji hili swali alikuwa amekaa hapo katikati.
Ndio.
Nakumbuka vizuri sana. Hata kama ni muda mrefu, lakini alikuwa amekaa pale katikati. Nikamfuata nikamwambia, nani ana shida. Ana shida ya miguu. Hiyo wakati namuuliza hilo swali alipochelewa tu kujibu nikawa nimepita naendelea na mambo mengine. Lakini baadaye bahati nzuri nikamrudia. Na ilikuwa ni bahati kwa sababu nikishampita mtu kumrudia sio rahisi. Amina. Kumrudia huwa sio rahisi. Na kuacha hivyo hivyo na kuzubaa kwako na kupita. Kwa sababu mambo ya rohoni yanatakiwa yakamatwe kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Kwa nguvu. Ukiona unaulizwa kitu halafu saa hiyo hakishiki kwenye network, omba hata msaada kuliko useme hakuna. Omba tu msaada, nisaidie mtu wa Mungu. Amina. Kuliko useme hakuna. Kwa sababu ukisema hakuna, maana yake unachokisema kwangu sikitaki kiwe msaada kwangu. Kwa ninauliza nani anaumwa mguu, unasema hakuna, maana yake huo msaada wa mguu mimi siutaki. Hiyo ndio maana ya hakuna. Hakuna. Lakini in search baadaye akuja kushtuka tena, mimi ndio nilimwambia, ila bana wewe hauna shida yoyote kwenye mwili wako. Ndio akagundua kwamba kumbe ana shida ya miguu. And that's the point kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo, changamka. Amena. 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 Sasa kuanzia leo, hiyo roho kama kuna kitu ulikuvuka au kukikanyaga kwa miguu yako, na mtu yoyote aliyekutegeshea kitu kwenye miguu yako, hicho kitu kinamrudia yeye na maisha yake yote. Mungu wangu ni Mungu anayerudisha vita malangoni. Vita vimegeuka, vimerudi kwao. Kwa hiyo kuanzia leo Mungu amekuweka huru, usiteseke tena katika jina la Yesu Kristo. Na mpaka ibada hii inaisha, ibada hii inaisha, sauti yako pia itakuwa iko sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu anaitwa Fausta Swai. Amekuja kushuhudia juu ya kile ambacho Mungu amefanya juu ya dada yake baada ya kukwambia umwombee eneo la kazi yake.
Ilikuwaje?
Emmanuel Kanisa, niko mbele yenu na mbele ya madhabahu na mbele ya baba yangu kushukuru yale mambo makuu aliyotenda kwa dada yangu.
Ilikuwaje?
Ilitokea hivi, dada yangu alikuwa anafanya kazi Tanga benki, akafanya kosa kidogo. Alipofanya ile kosa akaulizwa na meneja wake, akakiri kweli amefanya, wakamsamehe, ikaisha. Baada ya hapo akaja kuomba ruhusa ahamie branch ya Mbeya kwa ajili ya kumfuata mume wake. Ile kesi ilikuwa imeshafutika kabisa. Huko Mbeya alikuwa anaendelea kufanya kazi yake vizuri. Baada ya muda ikainuka tena, wakampigia simu akamwambia unatakiwa uje Dar es Salaam makao makuu kwa ajili ya hii kesi hili kosa ulilofanya, inaonekana ni kosa kubwa. Kabla dada hajaenda akanipigia simu akamwambia, mdogo wangu kuna hiki na hiki, naomba uniombee, na pia kwa mtumishi wako naomba umwambie aniombee niweze kufanikiwa nipite kwenye hili kosa. Akaenda Jumapili, Jumatatu akafika kule kweli wakaongea. Kilichoshangaza cha ajabu, hiyo Jumapili usiku mimi nilibidi nimpigie kwanza, nimtumie baba message nikamwelezea. Alinijibu okay. Mimi huwa akinijibu okay mimi naridhika, ni najua kinachoendelea. Nikamtumia dadangu kumwambia usijali, nimeshamwambia atakuombea. Kufika Jumatatu, kilichonishangaza ni kwamba alipomalizana kuongea kule walimwachisha kazi. Jioni mimi nikabidi nichukue feedback kwa dada, nikamuuliza vipi, imeendeleaje? Akaniambia ameniachisha kazi. Nikamwambia basi usijali. Nilishangaa sana, lakini nikamwambia usijali, ni mipango ya Mungu, huwezi jua kuna nini. Mimi pale roho yangu iliniuma sana, maana the way nilivyokuwa na yani ninavyomshuhudia dada yangu, yani ile okay, yani mimi nimeambiwa okay, lakini nilivyoipeleka yani sijui nisemeje. Yani nikasema dada sijui atanielewaje, sijui ataonaje. Roho ilikuwa inaniuma. Ikafika usiku nikasema sikubali, haiwezekani. Ikapita nimrudie baba, nikamtumia message. Baba, yule dada yangu yule kuambia kwamba umwombee kwa ajili hii amesimamishwa kazi, lakini baba naomba ukamwombee tena aweze kurudishwa kazini. Baba akaniambia usiogope. Mimi ile message sikumtumia tena dada yangu, nikawa nadili nao mimi mwenyewe kila siku naomba Mungu yani kitimie kile. Baada ya siku kama mbili dada yangu akanipigia tena akaniambia nataka niandike message ili niandike barua kuomba kurudishwa kazini. Nikamwambia sawa, andika. Na mimi ikabidi nimrudie baba nimwambie dada yangu anataka kuandika barua kwa ajili ya kurudishwa kazini, naomba baba umwombee ili aweze kukubaliwa. Baba akanijibu tena usiogope. Mimi nikamwambia tena dada yangu usiogope, lazima utajibiwa. Sasa hiyo barua majibu ilipotokea, barua inatakiwa ijibiwe ndani ya siku 3. Hapo dada alishaachishwa kazi, kana kwamba unatakiwa ukae nyumbani kwako usubiri barua ili usiwe tena kwenye ile kampuni. Dada nikamwambia wewe usikate tamaa, endelea, nenda kazini, nenda kama kawaida, fanya kazi yako kama kawaida. Siku 3 zikapita, dada anafanya kazi hivyo, anasubiria majibu. Nikamwambia usiogope. Akafanya kazi ndani ya mwezi mmoja. Sasa alimsumbua tena ni manager wa Mbeya, anamwambiaje fuatilia barua yako, mpaka leo unafanya kazi wewe umeshaachishwa kazi. Dada ananiambia anachoambia, nikamwambia usiogope, wewe endelea kumwomba Mungu, tunaamini lazima atatenda. Ikapita mwezi mmoja, dada yani hapo anafanya kazi lakini ameshaambiwa acha kazi. Na manager kule anamsumbua, fuatilia barua yako ya kuacha kazi, haiwezekani uendelee kufanya kazi hapa na kushangaa umeacha kazi. Sasa yule manager alipoona sasa hamna kinachoeleweka, akabidi wapigie wenyewe makao makuu Dar es Salaam, akamwambia kuna huyu mtu mlimwachisha kazi lakini anaendelea kufanya kazi, anasema anasubiria barua yake mumjibu vipi? Wale kule Dar es Salaam wakamwambia hiyo kesi tulishaifuta siku nyingi, kwanza haipo, aendelee kufanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo
Akarudishwa
kazini, kwa hiyo na mshahara wake ukaendelea kama kawaida. Sasa kilichotokea kati ya manager wa kule Mbeya na dada, manager yule akakasirika, akasema kwa nini mtu arudishwe kazini? Sasa cha kukuadhibu wewe na kuhamisha branch, yaani atoke Mbeya aende mkoa mwingine. Na ukiangalia aliomba kurudi kwenda Mbeya kwa sababu gani? Kule ana familia yake, ndo alimpata mume wake kule ili wawe karibu. Dada akanipigia simu tena akaniambiaje, nimerudishwa kazini hivi na hivi, ila manager ananisumbua, anataka kunihamisha. Nikamwambia usikubali, ng'ang'ania hapo hapo. Na dada akasema ameng'ang'ania pale na kazi anaendelea kama kawaida na mshahara wake kama kawaida.
Amen. Imani, sema imani. Kwa hiyo imani, yeye neno okay Linatosha kuwa jibu kwake. Na mimi ninavyokujibu okay au usiogope, sikujibu hivyo nikitarajia kwamba ni kitu cha kawaida kwako. Amina. Amina. Yes, ujue tunapenda Uswahili sana eh? Kwamba uambiwe maneno mengi mengi mengi, yani ndio utarizika, moyo wako urizike. Yaani kuna mtu mwingine akikupigia simu mpaka unatamani ukate. Anaongea ukimwambia tu usiogope aelewi. Lakini baba ujue kuna ile. Unamwambia mwingine tulia, nyamaza, aelewi. Lakini ujue kabisa anatiririka. Okay, usiogope, ni neno lenye nguvu ambalo linatosha kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo kwa neno hilo amekuwa akishirikisha mambo mengi ya dada yake, sio hili tu. Sio hili tu, kuna mambo mengi mimi nayakumbuka alikuwa anashuhudia tu.
Lakini baba, kitu cha ajabu, mtu akisimamishwa kazi lazima aache kazi. Sasa yeye ameambiwa amesimamishwa kazi, lakini bado anaenda kufanya kazi.
Kwa hiyo amesimamishwa kazi alafu hajaacha kazi.
Ndiyo baba.
Bado anaendelea.
Ndiyo.
Na wewe nenda ukafanye hivyo hivyo. Yaani umesimamishwa kazi alafu kesho una attend ofisini. Na kesho kutwa tena upo pale pale. Wanakushangaa wasema, fanya kwa bure. Alafu mwisho inakuja kugundulika kwamba huyu mtu asikatwe hata senti moja.
Yes.
Anastahili kulipwa mshahara wake wote.
Yes.
Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Amen. Bwana Yesu, natangaza ushindi na neema katika familia hii. Mlinde ndugu yake na kupitia yeye pia wengine waokolewe. Amen.
Huyu anashuhudia muujiza wa mane, pesa. Baada ya
Anashuhudia muujiza wa mane pesa.
Ndio. Baada ya maombi yale ya mlimani Alhamisi iliyopita, uliongoza maombi ya kuzunguka pesa.
Ilikuwa mlimani.
Ndio, siku ya Alhamisi.
Mlimani niliongoza mimi maombi ya kuzunguka pesa.
Ya kuzunguka pesa. Kwa unaumia unasema, kwa nini tukiomba maombi ya kuita pesa, kwa nini mimi zije kwenu zisije? Shida iko wapi? Ukaongoza maombi ya pesa, ukatuambia kila mmoja aweke mikono juu ya pesa. Hizi hapa.
Ilikuwa pesa za, niliweka pesa pale.
Ndio, katikati yetu pale. Ukasema kila mmoja
Niliweka pesa nyingi.
Pesa nyingi Msimbazi, Msimbazi.
Wekundu wekundu.
Ndio. Sasa ukasema kila mmoja, kwanza uliuliza andiko moja ukasema amri ya sita nasemaje? Ukasema usizini. Ya pili usiibe. Ukasema nilikuwa nataka hiyo hiyo. Kama kweli ni mwaminifu na kuruhusu weka mkono juu ya pesa.
Pesa zangu lakini usiibe.
Pesa zako lakini usiibe. Hiyo amri ifanye kazi.
Okay.
Baada ya kutoka hapo anashangaa amepokea muujiza wa pesa bila kujua umetokea wapi.
Kwenye simu
Simu.
Au juzi imetokea wapi?
Ajui zimetokea, maana ameziacha karibia wiki nzima ili
wiki nzima wenyewe wachukue wasichukue.
Yes, hakuna anayechukua la kupiga simu.
Ay. Hiyo harufu ianze kuja kwako, hiyo network ije kwako, huo mtandao uje kwako, hayo majibu yaje kwa mtu mmoja siku hiyo hiyo au ni kesho yake.
Emmanuel Kanisa. Ninamtukuza sana Mungu wa mahali hapa. Kutoka pale kwanza ilikuwa nina laini mbili. Ikatokea yaani nimekuja nyumbani, nimetoka kazini, nikaweka laini kwenye simu, hiyo laini nyingine. Nilipoiweka nikaona message ya Airtel Money. Nikasema, nikaiangalia ile message mara mbili mbili. Sikuamini mpaka nilipeleka kwa wakala. Angalie hivi ni kweli au ni uongo. Kwa sababu sikuamini kabisa. Kwa sababu sio pesa ndogo, ilikuwa ni hela nyingi kidogo. Ninamtukuza sana Mungu wa mahali hapa.
Safi sana, sio pesa ndogo lakini usitaje. Sio pesa ndogo lakini hazitajwi.
Isipokuwa nataka nikuconnect na wewe. Can I connect you? Uko tayari nikuunganishe? Natamka juu ya M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, ipokee kwa jina la Yesu. Ipokee kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kupitia yale maombi tunazunguka pesa. Oh yes. Pale mlimani tunazunguka. Nikamwambia kila mtu aguse hizi fedha. Wewe ukawa kwanza kuibuka kidedea.
Ndio baba.
Kwa wengine pia inakuja waliogusa zile pesa.
I receive.
Zile pesa zilikuwa pesa za network, sema pesa za network. Zitaleta zingine tu kwa jina la Yesu. Ehe. Nani amekufanyia hayo nafikiri?
Kuna lingine baba.
Ndio.
Lingine kuna siku ulitoa malaika, ilikuwa ni kachifu. Ukasema mwenye 5,000 aje mbele. Ukatupa yule malaika kwa shilingi 5,000.
Ilikuwa yes, ndio hapa kitambaa ngachifu.
Ndiyo. Ukasema huyu ni malaika atatulinda na kutupigania kila eneo. Namtukuza Mungu. Siku hiyo ilikuwa ni maombi ya siku 30. Nikamaliza kuomba, nikafunga ule malaika shingoni, nikasema kila anayenitesa Mungu, kama nilivyofunga shingo yangu ndivyo ninavyomnyonga. Au anakuja kwa njia ya panya yoyote ile, au anakuja kwa njia ya kawaida, ninamnyonga. Malaika msimwache hai. Ninamtukuza Mungu. Usiku yule mtu alikuja na nilidhihirishwa kabisa ananyongwa, na kesho yake huyo mtu hakunisalimia, na si kawaida, hakunisalimia kabisa. Akapita, yani tokea siku ya nisalimiaje mpaka leo.
Mpaka leo. Sema vita vyetu si juu ya damu na nyama, tunafanya rohoni, vinajibiwa mwilini. Iwe hivyo kuanzia leo. Mungu anayefichua yote yaliyofichwa na adui, au Mungu atayafichua yote yaliyofichwa na adui. Mungu atayafichua yote yaliyofichwa na adui. Katika maisha ya kiroho tuna siri kubwa sana katika ulimwengu huu, kwa sababu tusivyoviona ni vingi kuliko tunavyoviona. Narudia tena, wewe unaona nguo, unaona magari, unaona treni, unaona labda wanyama wa aina mbalimbali, lakini nataka nikuambie usivyovijua na ambavyo hujawahi kuviona na vipo ni vingi sana kuliko unavyoviona kwa macho. Unanisikia? Unanielewa? Kwa hiyo ili uweze kuvijua ni lazima pawepo na neema ya ziada ndani yako. For example, kuna vitu ambavyo vimefichwa katika roho, na hivi vitu ni lazima uvione ili uweze kutoka. For example, nilifundisha, mlisikia shuhuda hapa, mama mmoja akashuhudia akisema, baada ya wewe kuongoza maombi ya kuwaita watu, ndugu yangu alitokea from nowhere na akasema I don't know, sikujua nilipokuwa, lakini mimi ninachojua nilijikuta niko nyumbani. Maana yake nini? Haya ni mambo yaliyokuwa yamefichwa.
Oh yes.
Na kama hujasikiliza ushuhuda vizuri, hauwezi kuelewa chochote. Wewe utakachojua ili ni kanisa la kawaida tu. Sio kanisa la kawaida, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefichua yale yaliyojificha yawe dhahiri. Unanisikia vizuri?
Oh yes.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachokiongea leo, naongea vile vitu ambavyo vimefichwa.
Amen.
Nani angejua leo? Ungeenda kwenye hiyo familia uambie kwamba ujue mtoto wenu amefichwa, nani angeelewa? Nani? Imagine, nani angeelewa? Leo hii nakuja nakwambia wewe umefichwa, hivi utanielewa saa ngapi? Mtoto wako hajapotea, amefichwa, inaingiaje akilini? Sana sana wengine wanaweza akakushtaki wakakwambia twende ukaisaidie polisi, uende wewe ndio umemficha. They don't know kwamba mambo ya Mungu ya rohoni, shetani anaweza akaficha mpaka mtu asionekane, ukapotezwa ukafichwa somewhere. Na upo, sio kwamba umekufa, upo ukafichwa. Na kuna njia nyingi za kumficha mtu. Sura yako inaweza ikafichwa. And that's why hujawahi kuona unaenda kwenye interview, mko watu 20, anakuja pale mtu anahitaji watu, mko watu 20, anachagua kama hawajui wote, lakini anasema wewe, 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 wewe na wewe hapo, njooni nifuateni. Wengine nendeni Wakati mwingine kazi ikitokea tutawaita. Wanachukuliwa wale, baadaye ukifuatilia elimu zao utakuta ni ndogo, hailingani hata na wale walioachwa. Hivi unanisikia vizuri?
Oh yes.
Kwa nini? Ni kwa sababu Ibilisi anaweza akamficha mtu, akakuficha usionekane, hata uongee vipi uonekani. Leo hii kuna watu wanaenda kudai haki zao mahakamani, wanaenda ana dokumenti zote, evidence zote. Wengine naona wamekata mpaka tabaka. Angalia, anakuja anakuambia hii nyumba ni ya kwangu, I swear, anaapa, anakuonyesha dokumenti zote. Hata kama wewe sio mwanasheria, lakini ukiangalia zile dokumenti zake unagundua kwamba hii nyumba ni ya nani? Ya kwake. Lakini akienda kwa mkuu, sio kwa mkuu yupi, hasikilizwi. Hata ile nafasi ya kwenda tu kuingia ndani hapati. Kwa nini? Kwa sababu amefichwa, huwezi kuonekana. Ibilisi ana uwezo wa kumficha mtu asionekane. Ukabaki kwenye hii dunia unapiga matime tu, unatafuta wa kusaidia umuone, unapiga kelele huonekani, unaenda huku na huku ili uajiriwe huonekani. Wakati mwingine yamkini wewe ni binti unatamani uolewe, Mungu amekupa uzuri wote, amekupa heshima yote, lakini huonekani. Wakati mwingine wanaolewa wenzako wanaonekana ni wale ambao hata hawajui hata kuvaa viatu. Wewe na uzuri wako unaachwa. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anaweza akakuficha usionekane popote utakapoenda. Ndio maana Yesu aligundua haya. Yeye alipofufuka hakuja direct duniani, alishuka kwanza. Ingekuwa ni mtu mwingine kwa ile furaha angekuja kujionyesha kwa wale watu waliomuua. Akasema, mlioniua sasa nimetoka, mnaonaje? Si mliniua, niko hapa. Yeye hakuanza na hicho.
Oh yes.
Biblia inasema alishuka hadi chini, alafu akaenda mahali palipofichwa vitu vyetu.
Oh yes. Oh yes.
Akanyang'anya fuora tu.
Oh yes.
Akaenda hadi kule akachukua funguo za mamlaka.
Oh yes.
Akasema nikienda kule kujionyesha bila funguo za hapa sirini, hawa watu hawatakaa wafanikiwe, kwa sababu vitu vyao vitakuwa vimefichwa na hawana password ya kuingia pale palipofichwa vitu vyao. Kwa hiyo alipoenda pale alijua naenda kuchukua funguo ili niwape wanangu.
Oh yes.
Kuyapata na kwenda kuyafungua yale yaliyofichwa sirini.
Oh yes.
Yale yaliyofichwa naenda kutoa funguo ili wakayafichwe na wao. Haleluya, haleluya. Leo watu wengi wanaona mambo ni kawaida, hawajui kwamba unaweza ukatafuta kitu kimoja miaka elfu. Biblia inasema Musa na wana wa Israeli ilifika hatua badala waende mbele wakafichwa, wakapigwa upofu, wakafichwa. Shetani akawapiga upofu, wakawa wanazunguka mlima, wanazunguka mlima, lakini hawashtuki mpaka siku mambo yalikofichuliwa. Mungu akawafichulia, akamwambia nyinyi watu hemgeukieni kulia hapa. Wakageuka, akamwambia njia hiyo hapo, miaka yote mnazunguka huu mlima mpaka lini? Hamna hata akili kwamba hayo mambo mnayotafuta yamefichwa? Simwangalie huko. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukatafuta vitu lakini kumbe ibilisi amevificha. Kuna roho inaitwa roho ya kuficha mambo au roho ya kuficha vitu. Ndio maana kuna wengi wetu tunatafuta haki zetu ila ukweli umefichwa. Ukweli umefichwa. Yaani mpaka waje kuthibitisha kwamba hili shamba ni la kwao, anahitaji mtu mwenye mamlaka anayesema leo nendeni mtarelax na Mungu atawapigania.
Oh yes.
Miaka 13 ndio shamba linaachiliwa. Kesi mnaendesha miaka yote, serikali ni hiyo hiyo, mahakama ni hiyo hiyo, mahakimu wenda ni hao hao, wanasheria ni hao hao, lakini hakuna haki inayoonekana. Kwa nini? Kwa sababu mmefichwa msipate haki zenu. Leo Mungu amenituma kwa neno moja tu.
Oh yes.
Nataka nifichue mambo yako yaliyofichwa.
Oh yes.
Mambo yako yote yaliyofichwa lazima yaonekane.
Oh yes.
Yawe dhahiri kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kuna mtu mmoja ananisikia?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananisikia?
Amen.
Unaweza ukafichwa. Ukifichwa na shetani, hata kama una title gani, hutakaa. Angalia, kuna watu wenye vyeti, wamesoma, wana degree, wana diploma, wana nini, lakini hawaonekani. Ukienda kwenye kampuni hakuna anayemwona. Unafanya kazi, pale unapofanya kazi huonekani, umefichwa. Unajitahidi kufanya kazi kama utaonekana kwenye kampuni, hauonekani kwa sababu umefichwa. Na wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wao waonekane. Ndio maana huwa wenzako wakienda kule kuna dawa wanapewa, wanaambiwa nenda kaogee. Kwa nini kaogee? Ili uonekane. Haleluya. Ili uonekane. Wengi hatuonekani, tunataka mambo yanyoke, lakini tumefichwa. Unataka ubarikiwe lakini umefichwa. Huwezi kumbariki mtu mafichoni, lazima kwanza aonekane.
Oh yes.
Akishaonekana ndio utambariki kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wengine tunaonekana tuko duniani, kumbe hatupo. Ndio maana mpaka mwenzako ukikorofishana naye anakuambia heri mtu aliyekufa kuliko wewe. Live. Kwa nini? Kwa sababu umefichwa makaburini wakati mwingine. Yaani uthamani wako unaonekana au unalinganishwa na mtu aliyekufa. Kwa hiyo hakuna heshima yako. Kuna roho za kuficha mambo, na kama hujui hichi kitu, angalia, Yesu alitambua akasema yote yaliyofichwa, mkifahamu haya mafundisho mnayofundishwa leo na Nabii Daniel, yote yatafichuka kwenu kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Kuna mambo yanatakiwa yaonekane tu, ingie pale uchukue haki zako, alafu uanze kustawi kwa jina la Yesu. Hivi mna habari leo tunahangaika na biashara huku na huku, tunafanya kichi, tunapambana mpaka wakati mwingine tunaiba ili tupate mkate wa siku. Lakini tatizo ni kwa sababu hatujui mahali baraka zetu zilipo, zimefichwa. Unahangaika, unafanya kazi, unafanya ile, lakini hujui ni ipi itakayokutoa kwa sababu umefichwa. Mambo ya mtu yanaweza yakafichwa na asijue, ukabaki unatembea kama wengine, unaishi kama wengine, unahubiri kama wengine, lakini umefichwa. Wako watu wanaweza wakahubiri injili, mwingine anaweza akakwambia ujue mimi nimehubiri injili miaka 80, miaka 70, lakini ukiangalia manufaa ya hiyo injili kwake, kwa sababu tusidanganyane, injili sio mateso, tusidanganyane hata siku moja, hata siku moja. Injili sio mateso. Injili ni wito na ni fungu ambalo Mungu amewachagulia watu wake.
Oh yes.
Unanisikia, unanielewa? Kwa hiyo hakuna faida kwa sababu amefichwa.
Amen.
Mwingine akikwambia mimi ni mtumishi na mtumikia Mungu, utashangaa. Utaanza kujiuliza, kweli? Haya, anakuambia mimi nahubiri neno. Amina. Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukahubiri hili neno lakini bado umefichwa. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walifichwa ili neno. Wanafundishwa miaka yote na Yesu lakini hawaelewi chochote. Biblia inasema ndipo Yesu akafungua fahamu zao wapate kuelewa nini? Wapate kuelewa nini?
Andiko.
Maandiko. Maagano yoyote yaliyojificha kwenye mwili wangu, roho yoyote iliyo kinyume na Mungu iliyojificha, kuanzia sasa, iwe ni uvimbe au tatizo lolote la kurithi, athma, ugonjwa wote uliokaa ndani yako, anza kufichua. Fichua kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti.
Fichua, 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 fichua. Endelea kufungua kinywa, fichua kwa sauti yako, kwa sauti yako. Fichua kila ugonjwa uliojificha kwenye mwili wako. Fichua kwa moto wa damu ya Yesu. Fichua kwa upako wa kinabii, kwa upako wa kinabii katika jina la Yesu. Kwa mitama za
Maisha yako yasifanikiwe kwa sababu ya maisha yako yasiwe na furaha, ninakufichua katika jina katika jina la Yesu, fichua kwa moto wa damu ya Yesu, fichua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila pepo, pepo lolote, roho yoyote ya ibilisi, mahali popote iliposimama.
Kama chanzo cha mateso, kama chanzo cha mateso kwenye maisha yako, eneo lolote ambapo imesimama kama mlango wa mateso, katika jina la Yesu, tangazo, tangazo, kufichuka na kuwa wazi, kufichuka na kuwa wazi, kufichuka na kuwa wazi. Wewe tangaza tu kwa maneno ya kinywa chako, wewe tangaza tu kwa maneno ya kinywa chako, kufichuka kila pepo na kila roho mahali popote liposimama ya ibilisi kama chanzo cha mateso kwenye maisha yako, kama chanzo cha ukosefu wa amani na furaha kwenye maisha yako, eneo lote, wewe tangaza tu, wewe tangaza tu, wewe tangaza tu katika jina la Yesu, wewe tangaza tu, kufichuka na kuwa wazi, kufichuka na kuwa wazi mahali popote lipokaa, iwe ni mbali, iwe ni katu, ninafechua kila roho ambayo imesimama kama chanzo cha mimi hapa kuishi maisha nisiyopenda, eneo lolote, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye afya, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uchumi, wewe tangaza yes, kuna moto, wewe tangaza yes, wewe tangaza yes, wewe fichua, wewe fichua tu, wewe fichua tu, wewe fichua tu katika jina la Yesu, wewe fichua tu yes, kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna pepo litakaloweza kujificha mahali hapa. Wewe fichua tu kila pepo na kila roho ya ibilisi iliyo katika jina la Yesu, na jua kwa njia saba, kwa milango saba, kila pepo na kila roho iliyosimama kama chanzo cha mateso kwa watoto wako, kwa watoto wako, na fichua kwa njia saba katika jina la Yesu. Iwe ni uchawi, iwe ni uganga, ninakuita ewe pepo, ewe roho, ni wapi ambapo umejificha? Hakuna umbali katika maombi haya, hakuna umbali katika roho kupitia madhabahu ya Nuru ya Ukombozi. Nimekufuata katika jina la Yesu, nakuvechua kwa moto wa damu ya Yesu, nakuvechua mahali popote ulipokaa kwenye maisha yako, kama mlango wa mateso, kama mlango wa shida, wa dhiki, wa fedheha, wa aibu, eneo lolote la maisha yangu nakuvechua katika jina la Yesu. Siku ya leo hautaweza kujificha, hautaweza kujificha katika jina la Yesu. Navechua, navechua, endelea, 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 endelea katika jina la Yesu. Ni heri mwisho kuliko mwanzo, ni heri mwisho. Endelea kuvechua, usimshangalie mtu, usimshangalie mtu, usimshangalie mtu yoyote. Wewe vechua tu katika jina la Yesu. Tumia mikono yako, tumia mikono yako na kinywa chako. Yesu, Yesu, vechua katika jina la Yesu. Wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka tu, wewe tamka tu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, wewe tamka tu, ninavechua katika jina la Yesu kila pepo na kila roho ambalo limesimama limekaa kunitesa, kutabisha kwa njia yoyote ile, kwa mlango wowote ile, kwa tabia yoyote ile, kwa hali yoyote ile, nakuvechua katika jina la Yesu. Wewe vechua, wewe vechua, wewe vechua, wewe vechua kila roho na kila pepo katika jina la Yesu. Kila roho ambayo imesimama kama mlango wa mabaya, kama mlango wa mateso juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya mtoto wako, hebu tangaza katika jina la Yesu, na vechua robosha katara resheketa katika jina la Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Hakuna mapepo, hakuna roho yoyote ya ibilisi itakayoweza kujificha mahali hapa kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Yesu, endelea kuvechua, endelea, endelea kuvechua, endelea kuvechua, endelea kuvechua katika jina la Yesu. Endelea kuvechua, endelea kuvechua kila pepo. Wewe tamka tu, kila pepo hayataweza kujificha tena. Wewe tangaza, wewe yafichue jina la Yesu. Hayataweza kusitirika, hayataweza kujificha, yafichua yote katika jina la Yesu. Mahali popote ilipojificha, iwe ni nyumbani unakoishi, wewe tangaza kuyafichua mahali popote panapohusiana na maisha yako yalipokaa, yalipojificha katika jina la Yesu, kama mlango wa mateso, wa kuzuia baraka zako, wa kuzuia majibu yako, ya kuzuia muujiza wako, ya kuzuia uponyaji wako, wewe tangaza yafichue hayo mapepo na hizo roho ambazo zimesimama kama ukuta, kama kiambaza katika jina la Yesu. Roho shakata, roho shakata. Yesu fichua, Yesu fichua, Yesu fichua, Yesu fichua, Yesu fichua katika Jina la Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu, pechua pechua, pechua pechua, hii kila pepo, kila pepo na kila roho, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni roho ya familia, mahali popote ziliposimama kukuzuia usipenye, usione baraka za Mungu kwenye maisha yako, ukavuta nyuma kimafanikio, wetangaza pechua kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kepechue mahali popote, iwe kimejificha kwenye giza, mahali pasiri, mahali popote kilipojificha, mahali pasiri, kwenye giza, wefichua katika jina la Yesu. Imeandikwa, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wefichua katika jina la Yesu, Yesu, peleka moto, moto ulao, peleka moto.
Amen. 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 Ninaona matatizo yakikuandama. Sema matatizo.
Matatizo.
Matatizo yakikuandama, kwa sababu utakapo elewa ninachokuambia ndio msaada wako leo, sawa?
Ndio.
Kwanza ninakuona ukibambikizwa kesi. Sema kubambikizwa kesi.
Kubambikizwa kesi.
Lakini nakuona hii kesi ni kwa sababu umepigana. Nakuona umekaa sehemu umekunywa, ukalewa, then mkapigana. Na yule uliyepigana naye nikaona akisema huyu nitamkomesha, na njia pekee kufanya hivi. Kwa hiyo nakuona ukienda magereza. Lakini kabla ya hapo, Mungu amekuleta hapa kwa sababu anataka kusaidia kabla hujafikia huko. Hem, sema kabla hujafikia huko. Sema tena kabla hujafikia huko. Ninakuona ukijitahidi, unafanya kazi nzito ngumu, lakini hata pesa zako hazishikiki, hazikai, kwa sababu zinaishia kwenye vitu vya ovyo ovyo. Ninaona wakikamata akili yake and then watafikiri amechanganyika huyo mtu, kumbe sio kwamba amechanganyika, wamemkamata akili. Isipokuwa Mungu amemleta hapa ili kumwepusha na hayo yote. Umekuja na nani?
Na mlezi wangu.
Mlezi.
Ndio.
Mama au baba au mama mdogo, mama mkubwa?
Mama.
Mama yake njoo.
Hajielewi. Huyu alikuja akanikuta mahali kama mimi simjui hata, nikamfanya kama mtoto wangu. Hapo tumefanya bidii mpaka amepata hii kazi ya mlima ya wazungu. Sasa kila tunapokaa simuelewi, na amesoma sana, na kwa usielewi na sielewi wazazi wake, lakini mimi nakaa kama mtoto wangu huyu. Nikakaa, kuna msichana mmoja hapa Jenifa akaniambia kuna maombi, nikamwambia mimi
Yaani ulikuwa muelewije sasa? Sema tu.
simuelewi, kwa maana anakaa tu na amesoma sana, hana kazi hana chochote. Alipokuja hapo akasema naomba chumba, hana kodi ya nyumba, nikamtafutia kazi, amepata kazi ya wazungu wa mlima, ndio anaanza kupata hela sasa hivi. Ameenda kama kazi tatu ndio akalipwa moja. Ndio sasa kila tunapokaa namwambia Mesha, mbona mimi sikuelewi? Wewe unavuta bangi sana na unachokifanya sikijui. Akaniambia mama, mimi sijawahi kuishi na wazazi, mamangu aliuawa na baba yangu. Mimi nikamwambia nitakaa na wewe mwisho mwanzo, nitakufanya kama mtoto wangu. Tunakaa tu. Leo Jenifa akaniambia kuna kanisa liko huko, nikamwambia nipeleke. Nipeleke.
Angalia, angalia. Ngoja tu niwape kitu cha ajabu ili mjue watu walivyo na roho za ajabu. Kuna watu wanaishi tu na watoto wa waume zao lakini hawawezi kuwavumilia. Yaani aidha ni mtoto wa mume wako au wa mke wako. Lakini huyu mama amemchukua huyu from nowhere, yaani kama adapt tu. Unaona, yaani yeye anapata uchungu zaidi hata ya mtoto aliyemzaa. Can you imagine? Waza tu hicho kitu. Yaani wewe una mtoto hapo, yaani either ni mtoto wa mke wako au mume wako, yaani huna roho hata ya huruma. Mungu, mama amekuona leo, na ndio maana sidhani kama nitaongea na mtu mwingine.
Yaani kila ninapomwazia huyu sasa hivi na siku kama nne nikiwa nimelala mchana na siku kama nne, kanitokea kitu kama stroke ya macho.
Au uso na mdomo kupinda. Sasa nikimwazia yeye, nikimwazia mtoto wangu.
Leo Mungu ameyasikia yote na machozi yako yote yanafika mwisho leo. Ninaona hivyo vitu. I am seeing akiwakikamatwa akili yake, sio yeye. Watamuona, yani ingefika hatua kabisa huyo angekuwa kama kichaa, lakini kichaa cha kutengenezwa. Hebu sema kichaa cha kutengeneza. Kwa hiyo watu wanacheza na akili za watu, nyinyi hamjui tu. Huyu ni mtaji wa mtu, kimuona hapa hivi anaingiza fedha nyingi kwenye kampuni ya mtu. Leo nataka nimfungue maisha yake total. Sasa mtachukulia kawaida tu, si mnaona hata shuhuda zilikuwa ni kawaida tu tunavyoongeaga, eh? Ndio mtakayothibitisha hapa hapa. Usiogope, tayari yote. Na wakati nakuwekea mkono kila kitu, nisikilize, hautapooza, hautaparalyze. Nimekuombea pale, nilikuwa natoa kila nguvu yoyote iliyokuvamia ndani yako. Kwa wakati nakuwekea mkono, Mungu akarejesha uzima ndani yako.
Amina.
Inua mikono juu, sema nimekubali
Nimekubali kumpa Yesu maisha yangu na kupokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wangu Kuanzia leo.
kumpa Yesu maisha yangu na kupokea Bwana Yesu uwe mwokozi wangu kuanzia leo. Nifanye kuwa mtoto wako, nitenge na anasa za dunia,
Nifanye kuwa mtoto wako. Nitenge na anasa za dunia, nitenge na ulevi na kila makusudio mabaya aliyokusudia Ibilisi.
nitenge na ulevi na kila makusudio mabaya aliyokusudia Ibilisi. Nifiche chini ya mikono yako.
Nifiche chini ya mikono yako.
Kuanzia leo nitakufuata, uwe kiongozi wangu maisha yangu yote.
Kuanzia leo nitakufuata, uwe kiongozi wangu maisha yangu yote.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunikomboa.
Sintachanganyikiwa, sintaenda magereza, katika jina la Yesu.
Sitachanganyikiwa, sitaenda magereza, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama. Mpya ya baraka katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.